Umri labda kidogo umeenda, kwa sababu sasa hivi tunaharibu kufuatana makungwi sasa hivi mpaka watoto wamemaliza darasa la 7, wakiangalia kwenye mitandao humo, basi naye anakuwa kungwi, kwa sababu sasa hivi watoto wetu hata kama wanakosea, ukimkanya basi anaona kama unamnyanyasa, unamtesa, hata kushtumu huyu naye anajifanya anajua, kumbe vile unaweza kumweleza maneno ya maana, yeye akaona umemkosea.
Mtazamaji wa Global TV, leo nimekuletea BI CHAU. Huyu ni mmoja kati ya waigizaji mashuhuri katika taifa la Tanzania, lakini pia anatangaza kwenye moja ya redio, lakini sasa hivi imekuwa na ukimya sana, nikaona ngoja tuzungumze naye. BI CHAU, habari yako?
Salama, sijui wewe.
Nimefurahi sana leo kukuona.
Na mimi nashukuru vile vile.
Wanasema BI CHAU ni naye na ninatamba naye.
Ehe.
Unajua kuna ile moja kati ya kitambulisho chako, kuna kicheko fulani ukichekaga watu wanajua huyu ndio BI CHAU tunamjua sisi.
Kwa hiyo unataka ule ucheko.
Cheke kwanza bwana. Sasa huyo ndio BI CHAU unayemzungumza mimi. Ukisikia tu unajua BI CHAU huyu hapa. BI CHAU, watu wengi wanadhani au uelewa wao, hata mimi pia kipindi kile ambapo marehemu Small yupo, watu walikuwa wanajua kwamba wewe ni mke halali wa mzee Small. Ukweli ni upi?
Kwa kweli tulivyokuwa tunacheza ile michezo ya kuigiza, tulikuwa tunacheza kama Wahindi karibu na kweli. Lakini tulikuwa tunaimarisha ile kazi. Isipokuwa mimi mzee Small alikuwa sio mume wangu. Mimi nilikuwa na mume wangu na yeye ana mke wake. Mimi nilikuwa namheshimu kama bosi wangu na yeye alikuwa ananiheshimu kama mfanyakazi wake.
Haijawahi kutokea kwamba mkawa kwenye mahusiano, manake da, yani ukitazama tu, ukimcheki mzee Small unaona BI CHAU huyu hapa.
Hapana. Alikuwa ananiheshimu na mimi nilikuwa namheshimu. Yeye alikuwa na mambo yake na mke wake na mimi nilikuwa na mambo yangu na mume wangu. Lakini haikutokezea hata siku moja kunambia neno lolote ambalo labda la kimapenzi, hapana.
Lakini wewe ukiwa kwenye ndoa yako, inasemekana kwamba uliomba talaka utoke kwenye ndoa. Sababu kubwa zilikuwa nini za kuomba talaka na kuforce utoke kwenye ndoa?
Kwa sababu sheria za mke kwa mume ni mambo mane. La kwanza nyumba ya kukaa, pili kula, ya tatu nguo, ya nne unyumba. Lakini sasa hayo yote hayakuwezekana kwa yule mume wangu. Tena na udhaifu wa hali yake, alikuwa mtu mzima.
Na wanasema kungwi ashindwi na jambo. Mbona yeye kungwi wewe uliomba talaka?
Kwa sababu kuna mambo mengine ya sheria, hata yule ambaye atanilaumu akiziangalia hizi sheria kama anazifahamu atasema hapa sadakta lazima aachwe.
Na mume wako alikuwa mtu wa namna gani?
Alikuwa ni mstaarabu, mtanashati, alikuwa hana tabu, lakini sheria tu ndio ilimtupa mkono.
Ndio huyo ambaye ulikuwa umezaa naye watoto wawili?
Ndio huyo nilizaa naye watoto wawili.
Inasemekana mtoto wako huyu ambaye amebaki, ukaribu wako na yeye umekuwa kama mbali hivi, takriban miaka 20 tunaona kwenye mitandao, hauna maelewano mazuri. Sababu ni nini haswa?
Sio kama sina maelewano naye mazuri. Maelewano mabaya ni labda ananiamkia, ananisalimia, mimi nikanyamaza, au tunamsalimia mimi akanyamaza, lakini akiniamkia naitikia, au namuuliza kitu labda tunaweza tukawa shughulini ananiitikia, lakini labda tuseme kule kutembeleana tu.
Na nini kinasababisha msitembeleane?
Kwa kweli labda hilo swali kwa upande wangu mimi sijui, kwa sababu naweza kusema nimeshawatuma watu, nimeshaweka vikao, lakini bado, kwa hiyo siwezi kujua. Isipokuwa kubwa kwangu ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu ambadilishe, awe ajue kwa mimi mama na yeye ajijue kwa yeye ni mtoto.
Tunatamani tufahamu, ili uwe kungwi unatakiwa uwe na umri gani watu wajue kabisa huyu ni kungwi?
Umri labda kidogo umeenda, kwa sababu sasa hivi tunaharibu kufuatana makungwi sasa hivi mpaka watoto wamemaliza darasa la 7, wakiangalia kwenye mitandao humo, Basi naye anakuwa kungwi na shida hizi tena wamezitia ndani ya mfuko wa nailoni, anajua mimi hata nikimuongopea yule nitapata chochote. Ndio maana utakuta baadhi ya ndoa sasa hivi nyingine zinaharibika kufuatana hana ukomavu yule kungwi wa kumwelezea yule biharusi wetu mtarajiwa.
Watu wengi wanawataki na kuwazungumza vibaya baadhi ya watoto, wenyewe wanajiita watoto wa 2000. Wewe ukisikia watoto wa 2000 unatamani uongee nao nini?
Kwa kweli wawe wasikivu. Wawe wasikivu, wawe wastaarabu, kwa sababu sasa hivi watoto wetu hata kama wanakosea, ukimkanya basi anaona kama unamnyanyasa, unamtesa, hata kushtumu huyu naye anajifanya anajua, kumbe vile unaweza kumweleza maneno ya maana yeye akaona umemkosea.
Natamani kufahamu vikuku kwa mwanamke vina faida gani?
Kwa kweli swali hilo kwa upande wangu litakuwa gumu. Mimi mwenyewe binafsi sivipendi na sijavivaa. Lakini naona hii kama show tu wenyewe wanavaa, kwa vile kuna vingine va silver, wengine wenye majaliwa yao wanatengeneza hata va dhahabu wanavaa, lakini siwezi kusema kuwa uhuni au si uhuni kwa sababu sivijui maana yake nini. Naona watu tu wameshtukia wanavaa. Zamani nilikuwa sioni mimi vikuku kuvaliwa vile.
Wewe ni MC BI CHAU na mara nyingi unahudumu kwenye shughuli mbalimbali, send off, kitchen party. Wewe ni MC BI CHAU, zamani ulikuwa ukihudumu kwenye shughuli mbalimbali, send off, kitchen party na shughuli nyingine za Kiswahili. Ni vitu gani kama MC huwa vinakukera sana sasa hivi kwenye mashughuli mbalimbali?
Sasa hivi vinanikera MC kwanza kuchelewa ukumbini. Pili anachukua shughuli karibu mbili au tatu, anachelewesha shughuli moja kwa sababu zote zile anataka azifanye yeye mtu mmoja, na kuna wengine wana watu wao. Anawaambia wewe utakwenda shughuli hii, wewe utakwenda shughuli hii, huku watu wanamsubiri yeye. Hii imekuwa tamaa. Na kuna wengine hawavai vizuri, hawavai kiheshima, na kuna wengine walevi sana kiasi mpaka anapoteza maneno, watu anachokiongea hawaelewi.
Unawazungumziaje baadhi ya wakina mama wanaokwenda kwenye mashughuli kutunzana? Wengine utaona kwenye shughuli wanakwenda na madawa. Tumeona shughuli moja mtu kaenda na ilizi ameanguka katikati ya sherehe.
Kaanguka. Kwa kweli hilo siwezi kulijua kwa sababu hirizi wengine wanasema ndo kinga, sijui hilo. Lakini si vizuri mpaka aibu yako kuanguka kila mtu akakuona. Kama una hirizi yako iache nyumbani, ukirudi utaivaa.
Kwani nyinyi zamani mlikuwa mnafunga shughuli?
Kufunga kivipi?
Yaani unasikia shughuli hii imefungwa, haiwezi kuchukuliwa mtu kwa maana atongozwi, na akitongozwa hawezi kuondoka mpaka shughuli iishe.
Na kwa kweli mimi nilikuwa sina mashughuli ya aina hiyo ya kutafuta mahirizi, kutafuta waganga. Kwa sababu nini? Nilikuwa najiamini. Nikifanya shughuli nafanya shughuli ya kweli. Sina hirizi, sina tarasimu, sina chochote. Ulimi wangu tu, watu Waswahili wanasema ulimi mzuri mali hupendeza wasikizi, huvuta walio mbali kufuata maongezi.
Tuimbie kidogo afu tumalize.
Mkomesheni akome, mimi na sinizulie. Mkomesheni akome, mimi na sinizulie. Mkomesheni akome, mimi asinizulie.
Komesheni. Baba zetu walikuwa wanapata tabu.
Nani?
Baba zetu walikuwa wanapata tabu.
Raha tu, hakuna shida, hakuna shida.
Chezea raha za BI CHAU wewe.
Hatu.
Nikutakie siku njema.
Amina, nashukuru pamoja na wewe. Naomba tu, bila shaka mkeo ananiona, pengine anataka kukaa, hebu mume wangu leo uwe mtulivu nikusinge. Lakini kuna baadhi ya wanaume leo akitoka asubuhi kurudi kombola, utasingwa saa ngapi mtoto wa kiume? Alafu nyinyi wenyewe mnalalamika, mimi sisingwi bwana, mume mke wangu mimi anisingi. Mke wakati mwingine anataka kukusinga, lakini nyendo zimekuzidi mtoto wa kiume.
Mtulie msingwe. Huyo ndio BI CHAU anawaambia. Mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao, Na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.